Februari 23 mwaka huu zilitoka taarifa juu ya kukamatwa kwa Emma Coronel Aispuro, mke wa muuzaji mihadarati toka Mexico Bwana Guzman El Chapo, kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa huko Virginia nchini Marekani kwa makosa ya usambazaji wa madawa ya kulevya kama heroin, cocaine na marijuana nchini Marekani. Coronel pia anadaiwa kuhusika kwenye njama zilizofanikiwa za kumtorosha mumewe toka gerezani huko Mexico mwaka 2015, licha kuwa baadaye alikamatwa na mwaka 2019 alihukumiwa rasmi kifungo cha maisha na miaka mingine 30 kwa kukutwa na makosa 10 ikiwemo masuala ya kihalifu na usambazaji wa madawa ya kulevya ya cocaine na heroin nchini Marekani. Wao wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, ila hii ni tofauti sana, kwani mke wa mafia ni mafia vile vile. Mwanamama huyu mwenye umri wa miaka 31 aliingia kwenye ndoa na Bwana Guzman El Chapo mwaka 2007, na wakati huo El Chapo alikuwa ni kiongozi wa mtandao unaojihusisha na kusafirisha madawa ya kulevya kimataifa na unyang'anyi, Sinaloa Cartel. Taarifa za uchunguzi zinasema kuwa Coronel aliolewa akiwa ni mdogo sana na alikuwa akiujua mtandao huu tishio, kwani baba yake mzazi alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo kabla hata El Chapo kushika kijiti kama kiongozi. Hivyo alilelewa kwenye mazingira haya na kisha yeye mwenyewe kuhusika moja kwa moja. Taarifa zinasema kikosi toka Marekani kinachopambana na masuala ya mihadarati DEA wamempa ofa mke wa El Chapo Coronel kuwa atamwachia na kumpa makazi mapya nchini Marekani pamoja na ulinzi ikiwa atatoa siri zote za mtandao wa kiharamia tishio duniani kwa usambazaji wa madawa ya kulevya Sinaloa Cartel, ambalo mume wake alikuwa ni kiongozi. Agent toka DEA Mike Berger alisema hivi: kwa ushirikiano ambao atauonesha kwa hiari, basi atapewa uraia wa Marekani, passport, leseni ya udereva, kazi, kisha atapewa makazi ya maficho kwa ajili ya usalama wake, pia pesa za kuanzia maisha mapya, huku akipewa mwanasaikolojia wa kumbadili attitude aliyokuwa nayo. Ipo hivi, Sinaloa Cartel ni mtandao wa uza unga toka Mexico ambao ulianzishwa mwaka 1980 na Marekani pamoja na Mexico wanaletea kundi hili kama kundi kubwa la usambazaji wa madawa na utengenezaji wa pesa kiharamia lenye nguvu kubwa duniani. Marekani wanasema kuanzia mwaka 1990 hadi 2008 mtandao huu uliingiza idadi kubwa madawa nchini Marekani aina ya cocaine na heroin, na kuwa Marekani ndio kitovu chake kikuu cha biashara. Baada ya kukamatwa kwa Guzman El Chapo ambaye alikuwa ndio kiongozi, kwa sasa kiongozi wa mtandao huu ni Ismael Zambada aka Homayo na watoto watatu wa El Chapo. Mtoto wa kwanza Alfredo Guzman, Ovidio Guzman pamoja na Ivan Guzman. Hapo ndo utajua kuwa ni hatari, baba mtu anatumikia kifungo cha maisha na miaka mingine 30, lakini kwa sasa mkewe anashikiliwa kwa kosa hilo hilo la madawa kulevya. Na haijaishia hapo, watoto watatu wa El Chapo bado ni viongozi wa mtandao huo wa kimataifa kwa usambazaji wa madawa kulevya. Chochote kitu ambacho kitaendelea kwenye familia hii mimi nitazidi kukujuza hapa. Hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.